Yes, bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samir. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea story za kiburudani, na of course tutaanza na story sio ya kiburudani sana, ya majonzi, kwa sababu sisi kama tasnia ya habari tumeondokewa na mtangazaji nguli kabisa, mtangazaji mkubwa, mtangazaji mkongwe, mtangazaji ambaye amefanya vitu vingi sana kwenye hii jamii ya Tanzania na alishatengeneza empire yake tayari. Kuna namna ya identity alishaitengeneza kwenye utangazaji wake. Anaitwa Khadija Shaibu almaarufu kama DIDAH. Rest in peace dada yetu DIDAH. Na of course watu wameguswa sana, even hata WASAFI wenyewe walikuwa na tamasha Sumbawanga la WASAFI Festival, na tumeona wamezungumza kama Mbosso kashazungumza, ameeleza ni kwamba kwa heshima ambayo walitaka kuitoa kwa DIDAH, ilikuwa kila msanii akipanda jukwani wanachukua dakika moja kumwombea. Lakini kingine, show zao hazikupostiwa popote. Yes, ni heshima kubwa sana ambayo wameitoa. Yaani WASAFI, waandaaji wa tamasha la WASAFI Festival wametoa heshima kubwa sana kwa DIDAH, kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kuahirisha. Imetokea tayari watu wamesafiri, na uzuri wake mazishi yamefanyika jioni, alasiri, before ya show. Huenda labda ingekuwa mazishi hayajafanyika, huenda labda wangeahirisha, lakini kwa sababu mazishi yameshafanyika tayari, ameshapewa heshima za mwisho. Kwa maana yake ni kwamba ukishapewa heshima za mwisho, vitu vingine lazima viendelee kwenye maisha ya kawaida. Hiyo ndio tafasiri ya mazishi. Lakini kwa heshima ya DIDAH, kwa sababu alikuwa ni mtangazaji wa WASAFI, hawakuposti popote pale. Hiyo ni heshima kubwa sana, kutokuonyesha kwamba wamefurahishwa, sababu mtu anajua mnapofanya show, mnafanya mambo ya kimuziki, mbona kama hawajali, mbona kama hawafurahi na nini na nini, lakini wakasema nope, hatutaki kufanya iwe public, ishie hapa hapa Sumbawanga, kwa sababu tulikuja kuwapa watu burudani wa Sumbawanga, basi tufanye tu kwa sababu tulishakuja na kila kitu kilishaandaliwa. Na ndio maana hata DIAMOND amefanya show Zimbabwe, katika mji unaitwa Kadoma. Ile show hujaona popote DIAMOND akipost. Baadhi tu watu wa Zimbabwe na labda Watanzania wengine, even Bongo5 tumepost nafikiri ndio wamepost, lakini yeye kwa sababu ndo mkurugenzi na ndio bosi wake DIDAH hajataka kupost popote. Ni heshima kubwa sana kwa DIAMOND na management ya WCB na WASAFI kwa ujumla. Imetoa heshima kubwa sana kwa mtangazaji, kwa sababu msiba ukishafanyika, ukishatokea, mazishi yamefanyika, maisha mengine yanatakiwa kuendelea. Na katika mambo ya imani na dini na kwenye mazishi tunashauriwa tusherehekee maisha ya ndugu mpendwa wetu waliotangulia. Kwa sisi tungetakiwa kusherehekea maisha ya DIDAH ya duniani mome, kwa sababu Mungu kamleta mtu wake. Mungu anamchukua, hamkumomba amlete, hamkumlazimisha amlete, alimleta Mwenyezi Mungu kwa matakwa yake, kamleta, amehudumu kwenye jamii. Mwenyezi Mungu anamchukua kiumbe wake kwa muda anaotaka yeye. Hakuna mtu wa kumpangia Mwenyezi Mungu kwa kumchukua kiumbe ambaye yeye ndio kamuumba na kamleta kwenye maisha ya duniani. Tafasiri yake ni kwamba Mwenyezi Mungu akimchukua kiumbe chake, sisi tunatakiwa tufurahie, tuburudike, naelewa moment maisha yake, tuyasherehekee maisha yake, tusherehekee mazuri aliyoyafanya kwenye uwanda wa dunia. Kwa ndio maana mtu akipoteza maisha tunatakiwa tunamuombea Mwenyezi Mungu, lakini we have to celebrate maisha yake, kuonyesha jamii. Tunaponung'unika tunaonyesha kwamba tunahuzunika, ila tunapofurahia, tafasiri yake tunafurahia maisha ambayo muda aliyotupa duniani. Naelewa? Kwa we have to celebrate, kumkumbuka kwa mazuri. Hata yeye alipo, anapoona watu wanafurahia maisha yake, yeye pia anafurahi huko alipo kwenye upande wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo we have to celebrate, na ndio maana kwenye dini ya Kiislamu tunakatazwa kabisa kulia anapofariki mtu. Kama unalia, unalia kimoyomoyo. Tunakatazwa kulia kwa kupiga yowe au nduru, kwa kulia kwa sauti tunakatazwa kwa dini ya Kiislamu. Elewa? Na kwa sababu mtu anapofariki anaenda kwenye maisha mengine. Ndio maana Uislamu unatakiwa mtu anapofariki, katika vitu mtu anatakiwa kufanyiwa haraka, mojawapo ni mazishi.
Anapofariki lazima awahishwe kwenda kuangalia amali zake. Haitakiwi kuchukua muda, kwa sababu kwanza unawaacha watu kwenye majonzi. Watu wanavyoendelea kumuona mtu wao au maiti au mwili wa mpendwa wao, kwanza unaendelea kuwakumbusha majonzi. Kwa hiyo ni vitu vya kufanya haraka kwa mwanadamu. Yanapofanyika mazishi yakiisha, maisha mengine yanatakiwa yaendelee. Kama kuna mtu labda mtu kafiwa na mke wake, anatakiwa muda ule atafute mke aoe. Nenda kasome dini ya Uislamu utaielewa. Au mwanamke anatakiwa kuolewa kwa sababu anatakiwa kupata mfariji. Mtu anapofiwa na mke wake anatakiwa apate mfariji mwingine. Mtu anapofiwa na mume wake anatakiwa apate mfariji mwingine. Hasa hasa kwa mwanaume anatakiwa kuwa na jambo la haraka mno, kwa sababu yule ndio atakufariji usiishi maisha ya shida na kuwa na stress. Hivyo vitu mashehe watawaeleza vizuri, mimi najaribu kupitia tu. Ilikuwa ni ngumu Diamond kuahirisha show kwa sababu amesafiri, ameenda Zimbabwe, na nimeona watu bwana Diamond hayupo. Unawezaje kama umeenda na ndege na ndege hairudi muda ule, tiketi haiwezi kurudi muda ule, hakuna ndege ya kukurudisha muda ule ule, wewe ungefanya nini? Na watu washalipa pesa zao, mazishi yafanyike, mimi nitakuja kutoa pole. Na ndio maana amesema atamsomesha mtoto wa DIDAH, yule Samira binti wa DIDAH, yeye atamsomesha mpaka atakapomaliza masomo yake. Kwa shukuru sana my brother Diamond, umeonyesha nini maana ya CEO na ukurugenzi. Mimi nimefurahi kwa namna ulivyo treat hili jambo. Kwanza show zako zote hujaposti kuonyesha kwamba una huzuni kuondokewa na mfanyakazi wako. Tamasha lako halijapostiwa popote kuonyesha kwamba una huzuni kwa kuondokewa na mfanyakazi wako. Na hata waliporudi wasanii kutoka Sumbawanga, moja kwa moja walienda nyumbani kwa DIDAH. Mfano Zuchu alienda pale. Shukuru sana my sister Zuchu. Hiyo ni heshima kubwa sana ambayo umeifanya. Tukija kwenye upande wa utangazaji, DIDAH ni icon, icon kwa watangazaji kwenye media, upande wa wanaume na pia upande wa wanawake. Icon. Icon maana yake ni alama katika kile kitu ulichokuwa nakifanya. Mimi wakati sisi tuko mikoani tulikuwa tunasikia mtangazaji anaimbwa mpaka kwenye nyimbo za taarabu, DIDAH, na kipindi chake yuko Times FM. Times naipenda, Times FM tunaipenda. I think huo wimbo nikiimba hivyo mtanielewa. Zamani sisi tuko hatujui A wala B, tunasoma, tuko mashuleni, DIDAH anaimbwa na wasanii. Hiyo na kuonyesha picha namna alivyokuwa mtangazaji mkubwa toka zamani. Watu wengi wamekuja kumfahamu DIDAH haswa baada ya kwenda Wasafi, kwa sababu ni media kubwa, ina nguvu kupitia Diamond. Vijana wengi wakamfahamu, lakini watu wengi wa makamo wanamjua DIDAH vizuri mno. Wengine I think ni akina Miriam wa Migomba, ni watangazaji maarufu akina Mariam wa Migomba na wengine mnawafahamu nyinyi, wale ambao walikiki kwenye radio, wana power kwenye radio, watangazaji wa kike. DIDAH ameweka alama kwenye hiki kiwanda cha habari kwenye upande wa media. DIDAH ana jina kubwa. DIDAH amewakamata watu. DIDAH ametoa vijana wengi kwenye utangazaji, mfano akina Dr. Kumbuka, elewa, kawasaidia vijana wengi kuingia kwenye utangazaji, kawa role model wa wanawake wengi kwenye upande wa utangazaji, kawa role model wa watangazaji wengi wa sasa hivi. DIDAH aliigusa jamii kwa 100%, na ndio maana alikuwa anapendwa, kwa sababu alikuwa anafanya kwa sababu ya jamii yake. Matatizo mengi yanayotokea kwenye jamii hasa uswahilini, lakini DIDAH alikuja kuibua vitu vingi vinavyotokea uswahilini, namna ya watu kusaidiwa na vitu vingine vingi mno. So unapomzungumzia DIDAH unazungumzia jitu, unazungumzia mtangazaji mkubwa, unazungumzia mtangazaji aliyeigwa na vijana wengi kuingia kwenye media, unamzungumzia mtangazaji aliyekuwa na ushawishi mkubwa, alikuwa na utangazaji wa aina yake. DIDAH unazungumzia mtangazaji mwenye utajiri wa misamiati ya Kiswahili, unazungumzia mtangazaji mwenye utajiri wa maneno ya Kiswahili, unazungumzia mtangazaji mwenye misemo. DIDAH alikuwa na heshima kubwa mno kwenye media. Shida moja ya Watanzania, hilo ni tatizo tulionao, hatuwezagi kumpa mtu heshima akiwa hai. Ndio maana wenzetu Marekani, watu wote ambao ni ma-icon wameandaliwa walk of fame, ile walk of fame, majina yamechorwa chini.
Mtu yoyote akishakuwa na msaada kwenye jamii, akishaweka alama kwenye jamii, anatengenezwa alama ya nyota tano, watu wanaenda wanapata kumbukumbu. Leo hii vijana wengi, kizazi kijacho, watawezaje kuja kujua kuna mtu alikuwa ni godfather kwenye media anaitwa Ruge Mutahaba? Wataenda kumsoma wapi? Wataenda kusoma wapi habari za Mengi, Reginald Mengi ambaye ni mwasisi wa media IPP Group? Wataenda kusoma wapi? Watu wenye mamlaka, hii ni assignment kwenu. Mnafanyaje kuweza kuweka kumbukumbu za watu maarufu, watu walioigusa jamii? Mnawezaje? Tutawezaje kupata taarifa zao? Tutawezaje kuweka alama? Ndio maana wenzetu wengi pia wanaweka masanamu, statue, kwa sababu ya tu ya utambulisho. So kuna haja ya kutengeneza namna watu maarufu, watu waliosaidia jamii, watu walioigusa jamii wawekewe alama zao. Leo hii vijana kuwasimulia mtu kama Steven Kanumba, Steven Charles Kanumba, mpaka watafute movie. Jana nimemwona Baba Levo yuko Marekani. Baba Levo anakuambia ameenda Brooklyn, mtaa aliyezaliwa B.I.G Notorious, mpaka amepewa jina la mtaa. Watu wamechora mapicha yake mtaani. Heshima. Ukienda the same mtaa aliozaliwa Tupac na watu wengine maarufu, watu wanaweka alama, utambulisho. Siku wanakuja vijana wadogo hawajui ya mambo, wanaambiwa mtaa umepewa jina la Ruge Mutahaba, mtaa umepewa jina la DIDAH Shaibu. Anauliza Dida alikuwa nani? Anaambiwa Dida alikuwa ni icon kwenye utangazaji, kwenye vipindi vya mchana vya Uswahilini. Anaambiwa Ruge Mutahaba ni godfather kwenye media na kwenye upande wa kiburudani. Mengi, mwasisi wa IPP Group, kampuni ambayo ina taasisi nyingi media. Steven Kanumba alikuwa ni mtu fulani kwenye tasnia ya Bongo Movie. Hivyo vitu tutavipata wapi? Mnaona sio sahihi viwepo? Vinagharimu nini? Sio lazima watu wapewe mitaa, lakini watafuta Walk of Fame ya Kitanzania, Walk of Fame ya wasanii wa Kitanzania, Walk of Fame ya watu maarufu wa Kitanzania walioigusa jamii mpaka wanakuwa na hadhi ya nyota tano. Leo hii ukienda kumtafuta mtu Tupac unakuta na alama yake, amepewa alama ya hadhi ya nyota tano. Unauliza Tupac alikuwa ni nani? Unahadisiwa kwamba Tupac alikuwa 1 2 3. Notorious B.I.G ni nani? 1 2 3. Watu waliogusa jamii. Kuna vitu vikitokea kwenye jamii vitufanye tupate mafundisho, tupate fundisho kidogo. DIDAH Shaibu ni icon kwenye media, alama yake tutaiweka wapi? Watu wa miaka 15 20 ijayo watakuja kumkumbuka Dida? Leo hii mtu alikuwa anaitwa Amina Chifupa. Amina Chifupa, yaani vijana wa sasa wanamsoma wapi? Alikuwa ni mtangazaji kubwa, akawa mbunge wa viti maalum. Tunamsoma wapi? Habari yake tunaipata wapi? Kuna watu wameondoka kwenye hili taifa, wana alama kubwa mno, wanatakiwa waasisiwe, wawekewe, wapewe alama zenye hadhi ya nyota tano, watu waliosaidia jamii kwa asilimia kubwa. Dida ni mtu ambaye kiukweli hata kama uwe nani, akina mama wananielewa, mpaka akina baba, vipindi vya mchana alikuwa anatoa masomo makubwa sana kwa watu, alikuwa na inspiration kubwa, alikuwa na inspire wengi, alikuwa na maneno ya kuwapa watu moyo, wapambanaji, watu wenye matatizo kwenye jamii wanapewa moyo. Alikuwa ni Dida. Da. Mungu amrehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi DIDAH Shaibu. Kila mtu ana mapungufu, sisi tuna mapungufu. Wewe unaonitazama una mapungufu yako, usimjaji mtu kwa mapungufu. Siku anakufa, you don't know aliongea nini. Ndio maana sisi kwenye dini yetu ya Kiislamu tunaambiwa matendo ya mtu ya duniani yasikufanye ukamhukumu mtu. Siku anakufa hujui aliagana vipi na Mungu wake, alitubu vipi. Siku anakufa, you don't know before ya kufa alitubu hakutubu. Anayejua ni Mwenyezi Mungu. Kila mmoja na mapungufu yake hapa duniani. Mimi na mapungufu yangu mengi, wewe una mapungufu unaonitazama, ambao unajaji watu kwa kuwaangalia.
Usiwajaji watu kwa kuwatazama. Wewe nani anakujaji? Kila mmoja ana mapungufu kwenye hii dunia. Mijadala yote ambayo ipo ni Mwenyezi Mungu ndo anajaji, anatoa hukumu. Wallahi tumeondokewa na mtu muhimu sana kwenye tasnia ya habari. Mimi nawaambieni, kama hamwezi kuniamini hiki, mtaniamini siku kipindi cha Mashamsham kikikosa mtu wa kureplace. Assignment kwetu, replacement ya DIDAH inapatikanaje? Mimi najua Diamond alipo huko ameondokewa na mfanyakazi wake, lakini kila akikaa lazima anawaza nani atakuja kuziba pengo la DIDAH? Nani ataziba pengo lake? Achana na WASAFI kwenye media. Kwa Mwenyezi Mungu kamchukua mtu sahihi kwa muda sahihi kwa matakwa yake, kwa sababu alimleta yeye duniani na yeye ndio anamuondoa duniani. Hakuna mtu wa kujaji maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Muda wowote ana uwezo wa kukuchukua wewe unaonitazama, muda wowote anaweza kuondoka na wewe pia. Hakuna mtu wa kujaji. Kuna siku ataleta kiumbe mithili ya DIDAH ambacho kitakuja kugusa tena maisha ya watu kama DIDAH. Sisi kilichobaki kumwombea dua DIDAH, kumwombea dua Mwenyezi Mungu amwepushe na adhabu za kaburi, amweke sehemu nzuri, na sisi tuliopo duniani tuendelee kucelebrate maisha mazuri ya DIDAH, kazi nzuri ya DIDAH aliyoifanya kwenye utangazaji. Nyie ndio mnajua kazi aliyoifanya kwenye habari. Mwenyezi Mungu amrehemu mja wake, amlaze mahali pema peponi. Amen.